What's poppin? Karibu katika POPKUBWA, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Mfanyabiashara na mwanamitindo maarufu nchini Kenya, Huddah the Boss Chick, amesema kwamba anadhani msanii Jux kutoka Bongo ni mwanaume ambaye yeye anaweza kuwa naye katika mahusiano,
Ni aina ya mtu ambaye ungeweza kumdate?
Sijui, yeah, I think so.
Yeah?
huku akisifia muonekano wa Jux. Huddah alikiri kwamba alishawahi kuslide in katika DM za Jux na kumwambia ni jinsi gani anapendeza na muonekano wake wa mavazi, kwani Huddah anadai jamaa ana muonekano kuwa mtu maarufu. Baada ya kamati ya Miss Tanzania kwa mara ya kwanza kushindwa kufanya mashindano ya kumtafuta mrembo wake kwa mwaka 2017, kamati hiyo imeamua kumteua msichana bila kumshindanisha na wenzake ili aende kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya kumsaka mrembo wa dunia. Mrembo Julita Kabethe ambaye mwaka jana aliwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss Africa ameposti picha akikabidhiwa bendera ya TZ na kuandika kuwa habari wa Tanzania wenzangu, kwa heshima na taadhima ninao furaha ya kuiwakilisha nchi yangu kwenye mashindano ya kimataifa ya urembo wa dunia Miss World. All the best Julie. Kama wewe ni shabiki wa Diva the Boss au mwana tu unayefurahia picha za mrembo huyo mitandaoni na wewe sio star, yani hujulikani, basi sahau kuwa followed back na Diva. Diva amewatolea uvivu wanaolilia awafollow kwa kutweet na kusema, nikitweet ukinijibu alafu wewe sio star wala sikufollow back, uko kawaida tu, forget the reply and I mean it, sitaki shobo, go get a life. Drop your comments tuambie unachukuliaje kauli hii ya Diva. Kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick imekubali kulipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 300 ambazo ni sawa na bilioni 700 za Kitanzania. Hii ni kwa ajili ya kukuza uaminifu wa biashara. Pia serikali imesema kampuni ya Barrick Gold Mine imekubali kujenga maabara na kiwanda cha kuchakata makinikia nchini. Mhubiri raia wa Zimbabwe Philip Mugadza ambaye alitabiri kuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe angefariki siku ya Jumanne ameibuka na kujitetea kwa sababu utabiri wake haukutimia. Philip amesema kuwa Mungu amebadilisha fikra zake, na mnukuu, sababu iliyosababisha Mungu kuahirisha hili hakuniambia, kwa hivyo sijui ni kwa nini Mungu aliamua kuchukua mkondo huo. Ninajua watu wengi walikuwa wakitarajia kutimia kwa unabii kwa sababu ya kile kinachoendelea nchini mwetu. Mhubiri huyo ameiomba mahakama ya juu nchini Zimbabwe kutupilia mbali kesi dhidi yake. Kutabiri kifo cha kiongozi ni mwiko kulingana na imani na tamaduni za Zimbabwe.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BAABKUBWA TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BAABKUBWA TZ.